Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyekiti msaidizi kamati ya maendeleo Tazari, leo tupo TASAF hapa kwenye maeneo ya hospitali, skuli ya maandalizi na mazingira kwa ujumla kwa ajili ya usafi. Tupo kamati mbalimbali za Tazari, tukizielezea tutafika mpaka kesho hatuzimalizi, kwa sababu kamati zote za mazingira ya Tazari leo tulikuwa pamoja, tunashirikiana hapa pamoja, tunashirikiana kwa pamoja, basi endelevu kwa maendeleo ya kijiji chetu cha Tazari. Lakini kuna changamoto moja kwa wale ndugu zetu ambao mmesomea afya. Hospitali yetu kwa kweli ina changamoto. Changamoto tuliokuwa nayo hapa, tunayo nyumba ya madaktari, lakini haina, nasema haina faida kwa sababu tangu ijengwe hii nyumba mna vifaa kamilifu maana yake, lakini hakuna dokta zamana anayelala hapa. Kwa hiyo tunaomba wanatazari kwa moyo wenu ambao mnafani hii afya, mmoja wetu ajitolee ili maana yake hapa awe kama maana yake tunasema awe mzalendo kiufupi, awe mzalendo kwa kituo chetu hichi, tupate mtu wa Tazari. Hiyo changamoto tunayo, alale hapa. Kuna dada zetu, watoto wetu, ndugu zetu, hata sisi wenyewe inapotokea changamoto ya sindano za masaa 24, basi inabidi mtu kulazwa Kivunge, wakati ambapo shida hii ilikuwa iwe shida rahisi tu kutatuka, kwa sababu nyumba tunayo, uwezekano wa kulala mtu hapa, kila kitu, maana yake mahitaji mpaka inawezekana. Lakini changamoto tunayo, tukitaka kupigwa sindano za masaa naye tusaidia mzedere kwa moyo naye hujitolea siaba, alhamdulillah. Lakini kama tungekuwa na daktari hapa akalala au mtu wa Tazari yoyote, maana yake tungekuwa naye hapa kituoni, hii changamoto tunafikiri ingesaidilika. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikiane kwa hali na mali ili maana yake kujenga Tazari yetu kwa maendeleo. Asanteni sana.
Jina naitwa Hadia Kombo Machano, mkazi wa Tazari, mzaliwa wa Tazari.
Naam, vizuri sana, kajielezea vizuri. Unaionaje kamati ya usafi?
Kamati ya usafi ipo vizuri, nimeiona inaenda vizuri na tunaendelea kuimarisha vizuri.
Hivi wewe uko kitengo gani katika hii sehemu ya usafi ili uwape hamasa ambao kwa hawajafika hapa? Jielezee.
Niko kwenye kamati ya maendeleo Tazari, ni mjumbe.
Unawaambiaje ambao kwa hawajafika maeneo haya? Kwa sababu tulikuja kushirikiana watu wa kijiji kizima kwenye vikundi tofauti tofauti.
Hasara yao leo nawapa hasara yao, maana tumeendelea vizuri pamoja na sheha wetu Sihaba, alhamdulillah, na vitengo mbalimbali tumeshirikiana navyo. Mheshimiwa diwani nampa pongezi zake kwa maelezo yake mazuri. Kubwa tu tufanyie kazi.
Asante sana kwa swala la nyongeza ambalo kuwa ni la mwisho, utupe kwa ajili ya hospitali ya Tazari. Unataka kitu gani ambacho kuwa tuseme kama hili swala au hii rekodi yetu ataiona Mheshimiwa Rais au kwa watu mbalimbali, unataka kitu gani ambacho kuwa kije kusaidia ndani ya Tazari?
Ndani ya Tazari kimoja ninachotaka atokee dokta kutoka petu Tazari akabidhiwe mpaka funguo ya hospitali nayo akabidhiwe Mtazari mwenzetu, kwa sababu
Naam.
kinachelewa sana kufunguliwa huduma, tunakosa mapema, na kutokana na kazi zetu mara nyingine mtu kashajipangia kazi nyingine, yani inakuwa tafarani. Lakini akatokea mzaliwa wa hapa Tazari, pia tutajisikia faraja, atakuja kwa wakati.
Asante sana. Leo tuko na vijana tofauti tofauti.
Naam, bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Haji Ali Haji. Kwa upande wa mhudumu naweza ngasema mhudumu wa afya au CHV katika shehia ya Tazari. Kama tunavyofahamu ndugu wananchi, ndugu vijana, ndugu wazee, ndugu viongozi wote kijumla, kwamba tumo ndani ya shehia ya Tazari katika mazingira ya usafi au utengenezaji wa mazingira ya nasari na skuli na kituo cha afya, kwamba tunataka kuweka vitu hivi viende sambamba, lakini hapa tunaanzia tu ni kusema kwamba tunataka tuingie ndani ya mtaa wa Tazari mpaka uonekane kwamba ni mtaa wenye kupendeza na mfano hai kabisa katika Zanzibar yetu.
Kama anavyotuambia viongozi wetu kwamba usafi ndio moja kwa moja unaotuletea afya, siha na mafanikio katika serikali yetu, basi na sisi tunaitikia 100%. Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu kwamba kila Zanzibar nzima kuna wana CHV. Wallahi tunashukuru sana serikali yetu kutuchagua au kutuchagulia CHV ambao kama mnavyosikia sifa zao zinavyomwagika katika dunia. Na hapa tunakusudia tuoneshe mfano hai kabisa kama tulivyomuonesha mama yetu Mariam Mwinyi katika mambo ya chanjo za COVID-19. Wallahi tulifanya vizuri, tunaweza kusema kwa Tanzania nzima tunaongoza. Na kwa upande wa afya, upande wa siha, upande wa mazingira, basi upande wa usafi tunathibitisha chini ya kiongozi wetu Mheshimiwa Muhammad Wadi, sheha wa shehia Tazari, tutakwenda bega kwa bega mpaka tuhakikishe Tazari inachukua nambari 1 katika mazingira ya usafi. Lakini pia Mheshimiwa Diwani, wallahi tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani anavyokwenda sambamba pamoja nasi katika jambo hili. Lakini pia tunashukuru kijumla watu wa Tazari wote kuitikia wito huu, kwa sababu leo pale kwa kiwanjani hapatoshi. Yaani watu wengi mno, wengi mno. Tukisema wengi mno kwa maana wengi mno. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu kutupa motisha huu, lakini pia tunawaomba waje watuangalie hasa kweli kidhati ile siku ambayo tunafanya ile shughuli kweli tunayosema, na kama kweli basi kupewa zawadi basi panastahiki tupewe zawadi kwa katika jambo hili. Lakini pia tunawathibitisha serikali kuu kwamba CHV popote tutakapotumwa tutafanya kazi, ikiwa ndani ya shehia ya Tazari, shehia jirani au hata nje ya Zanzibar, tutaifanya kazi kutoa elimu katika vijana wetu, mama zetu pale wanapojifungua, vipi wajifungue, wapi wajifungue na vipi wanyonyeshe watoto katika hali kama hiyo. Lengo na madhumuni Wazanzibari wote wawe na afya nzuri na yenye kupendeza mpaka ionyeshe mfano mwema kidunia. Labda nikomeshe hapo, nitoe shukurani tu kwa viongozi wetu akutupa nguvu kabisa katika kusafisha mazingira ya Tazari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hapendi ila vitu vizuri. Pia akasema mitume mursali na wao pia walipewa sifa hii ya usafi, na sisi waumini tunapewa sifa ya usafi au hali ya usafi, mazingira ya usafi, ili tuwe watu bora na wenye kupendeza. Kwa hayo machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.